Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais-UTUMISHI na Utawala Bora, Mheshimiwa Mkuchika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujibu la Mheshimiwa dada yangu Magdalena Hamis Sakaya,
sahihi ya taarifa, imara yetu.
mbunge wa Kaliua kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Rais, kuwa chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kunusuru kaya maskini ambao umo ndani ya TASAF awamu ya tatu unaendelea na utekelezaji wake katika halmashauri 159 pamoja na Unguja na Pemba.
katika utumishi wa umma nchini Tanzania. Mwenye dhamana ya utumishi na utawala,
Mpango wa kunusuru kaya maskini una sehemu tatu ambazo ni uhawalishaji fedha kwa kutimiza masharti ya elimu na afya kwa watoto walioko shuleni na wale wanaotakiwa kuhudhuria kliniki pamoja na walengwa kufanya kazi za ajira ya muda.
ufanisi ni chachu ya maendeleo.
Sehemu nyingine ni kukuza uchumi wa kaya kwa kuweka akiba na kuanzisha miradi ya kuongeza kipato na uboreshaji wa miundombinu ya elimu na afya ili kuwawezesha walengwa kutimiza masharti ya elimu na afya.
Hakika utendaji unaboresha kuendana na kauli muhimu kubadilika, kuwa fanya kazi
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kunusuru kaya maskini unatekelezwa katika halmashauri 159 za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, lakini si katika vijiji, mitaa na shehia zote.
Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi huduma bora,
Mpango ulipoanza utekelezaji wake 2013, rasilimali zilizokuwepo zilitosheleza kufikia asilimia 70 tu ya maeneo yote ambayo ni sawa na vijiji, mitaa, shehia 9989, na maeneo yaliyobaki yana mitaa, vijiji, shehia zaidi ya 5,000.
uwajibikaji, sahihi ya taarifa,
Kila halmashauri nchini imeguswa kwa wastani wa asilimia 30 ya maeneo yake ambayo hayajafikiwa na mpango wa kunusuru kaya maskini, na hili si kwa jimbo la Kaliua peke yake.
utendaji na ufanisi
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba yapo maeneo yenye kaya zenye vigezo vya umaskini na unahitaji ambavyo bado havijafikiwa.
utumishi wa
Serikali ipo katika hatua ya mwanzo za kuanza kuandaa sehemu ya pili ya TASAF awamu ya tatu ambayo itaendelea kwa miaka minne mitano. Lengo la sehemu hii ya pili ni kufikia kaya zote nchini ambazo ni maskini na kuimarisha utekelezaji wa mpango na kuwasaidia wananchi kuwa na shughuli za kiuchumi na uzalishaji zaidi ili waweze kuondokana na umaskini.
unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.